Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu mtazamaji popote pale ulipo, ninakukaribisha katika mahojiano haya maalum yanayokujia moja kwa moja kutokea hapa katika banda la BAKWATA lililopo katika maonyesho ya Nane Nane yanayoendelea katika viwanja hivi vya Nane Nane hapa Nyamhongolo jijini Mwanza. Karibu mtazamaji, na hii leo hapa tupo na shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, naye amepata fursa ya kuja kutembelea banda hili na kuweza kuzungumza naye. Sheikh, assalamu alaikum na karibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Shekhe, BAKWATA imekuwa ikishiriki katika maonyesho mbalimbali, hususan haya maonyesho ya Nane Nane, na huu ni mwaka wa tatu BAKWATA ikiwa inashiriki katika maonyesho haya. Ukiwa kama shekhe wa mkoa wa Mwanza, unawezaje kueleza umuhimu wa BAKWATA kushiriki katika maonyesho haya?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kabla ya kujibu swali lako, kwanza nitoe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini swala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pili, nitoe shukurani za dhati kwa ofisi ya katibu mkuu, katibu wetu wa mkoa BAKWATA mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Al-Ustadh Ramadhani Haruna Chanila. Lakini nitoe shukurani za dhati kwa ofisi ya shekhe wa mkoa, kwa maana katibu wa baraza la mashekhe. Lakini pale ofisini nimeunda kamati maalum ya wataalamu chini ya ofisi ya shekhe wa mkoa ikiongozwa na Ustadh Muhammad Barwani. Lakini nimekuwa na kamati ya JUWAKITA ambayo ni idara nimeunda pale ofisi ya shekhe wa mkoa. Sasa ukichukua yote haya, nitoe shukurani kwao kwa kazi nzuri ya ubunifu mkubwa wa kuwa na jambo kama hili. Kwa hiyo nitoe shukurani za dhati kwao kwa kukubali maelekezo. Na yote haya, shukurani hizi zimuendee Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri. Na ukiona sasa hili jina la Mujaddidul Asri unakubaliana kwamba hichi ndicho kinachotokea Mwanza na hichi ndicho kinachotokea BAKWATA Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu haya yanaendelea kufanyika huko nyuma ya kuwepo. Ni fikra zake Mheshimiwa Mufti kwamba BAKWATA isibakie kuwa chombo cha kushughulika na migogoro tu. Lazima tutoke kwenye kushughulika na migogoro. Migogoro tushughulike nayo, lakini tutoke hapo tuende kwenye kuwaletea na kuwahudumia Waislamu wa Tanzania na kuwahudumia Waislamu kwa ujumla wao. Kwa hiyo sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti na timu yake, mwenyekiti wa halmashauri ndugu yetu Sheikh Hamis Mataka, katibu mkuu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma na wote walioko pale makao makuu wanaomshauri Mufti kwa mafundisho yake na miongozo yake mizuri. Ndio huku mikoani sisi tunaweza kufanya haya ambayo kwa kweli kwa sasa imekuwa ni kiigo chema hata kwa watu wengine, hata wapenzi wa baraza, hata wale ambao walikuwa na mashaka mashaka na baraza sasa wanafurahika na mwendo wa baraza, sababu baraza sasa linafanya kazi ya Uislamu kwa ujumla. Tunashughulikia ibada, tunashughulikia maendeleo, tunashughulikia kuchanganyika na jamii, tunashughulika na Watanzania. Kwa hiyo labda niseme tu kwenye swali lako kwamba sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, hili jambo la kuwa na maonyesho, na umesema hapa huu ni kama mwaka wa tatu, ni kweli tuliamua kuanzisha hili kwa sababu kuna watu hawaelewi. Unaposema BAKWATA wanaishia kuitazama kwa sura ya msikitini, kuswali, kufunga, kuhiji, kutoa sadaka na kadhalika. Haya ni kweli ni kazi za baraza, lakini baraza ni chombo kinatakiwa kuihudumia pia jamii. Lazima Waislamu hawa, ziko fursa za kijamii zinapatikana ndani ya nchi yetu, wanawezekana hawazijui, na mtu mwingine wakati mwingine kuja ofisini pale anapata tabu, lakini tukitoka tukaja kama hivi hapa kwenye sherehe za Nane Nane, mtu atataka kuja aone kuna nini kinachofanyika, nini kinachoendelea. Hii itakuwa faida kubwa atakuwa imepata. Na kwa taarifa niliyopewa leo wakati nafika hapa kwenye matembezi yangu, nimeambiwa wanakuja mpaka wasiokuwa Waislamu wanakuja kujua nini kinachoendelea ndani ya baraza.
Kwa ushiriki wa BAKWATA kwa miaka miwili iliyopita, unaweza ukasema labda ni mafanikio gani ambayo BAKWATA mkoa wa Mwanza mmeyapata kwa ushiriki wenu katika maonyesho haya?
Ukweli ni kwamba mafanikio ni makubwa, ndio maana hata ukija leo utaona, na nikikuonyesha video na picha za mwaka huo juzi, mwaka jana, unaona kabisa kwamba mafanikio ni makubwa. Mwaka huu tumejipanga vizuri, na hususan ile hali pia ya kuboresha zile idara zetu pale barazani. Sasa tuna idara ya habari ambayo iliyokamilika, na bila shaka msimamizi wake ni wewe ndugu Butije. Nimeona namna unaofanya mahojiano na watu, nimeona unavyosaka habari hapa. Leo BAKWATA tuna online yetu ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Yote haya ni mafanikio makubwa kuwepo kwenu kwa hapa. Lakini leo tuna idara ya ardhi ambayo wewe unaisimamia, migogoro ya ardhi ndani ya baraza, viwanja vya baraza vinafuatiliwa sasa. Viwanja vya baraza hatutaki kuingia kwenye migogoro, tunasimamia mambo yetu kwa ujumla. Tuna idara ya mahusiano na mawasiliano ambayo inafanya kazi yake vizuri. Unaona tulivyo na ushirikiano mkubwa. Tuna chombo ndani ya baraza kinaitwa Interfaith. Ndani yake tukija hapa tunaonyesha namna Uislamu ulivyo mzuri na unavyoweka mahusiano baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini tuna idara inayosimamia Qur'ani kwa ujumla wake, kwa maana idara ya elimu madrasa ambayo inasimamia upatikanaji wa juzu, misahafu, mashindano ya Qur'ani, tahfidhi, tajwidi na kadhalika. Hapa tuna idara ya elimu sekula, wako wataalamu wa elimu kupitia chombo chetu kinachoitwa TISTA kwa sasa wanakuja hapa. Sasa unaona kwenye kila eneo tumefika mbali zaidi. Leo hata mtu akija hapa anapata hata taarifa kwamba hivi mwaka huu kutakuwa na maulidi ngapi, kutakuwa na sherehe ngapi za Kiislamu, zote atafahamishwa. Kwa haya ni mafanikio makubwa sana, na kwa ushiriki huu inaonyesha BAKWATA itaendelea kujipambanua katika kuonyesha kwamba BAKWATA ni chombo ambacho kinatakiwa kuwahudumia Waislamu kwa mujibu wa katiba yake, kwa sababu yako mambo 17. Kila kiongozi wa BAKWATA anapaswa kujipima kwenye hayo 17. Je, yeye lengo la kuanzisha BAKWATA namba 1 kalitimiza, namba 2 kalitimiza, mpaka 17. Sasa sisi kama baraza au BAKWATA mkoa wa Mwanza tunajitathmini katika hayo, tunajipima katika hayo, na tumekuja hapa, utashuhudia ushiriki wa watu mbalimbali wanaokuja kushiriki hapa. Leo tumeweka mwaka huu tumekuja na kitu kinaitwa BAKWATA Photo Gallery, kwa maana hapa unakuja kuona mambo yaliyofanywa na BAKWATA kwa mwaka mzima. Utayaona swala zaidi, sherehe, uchimbaji wa visima, upandaji wa miti, shughuli za kimaadili zilizofanyika, mahusiano, ushiriki wetu sisi na shughuli mbalimbali za kiserikali katika kuipigania amani na ustawi wa nchi yetu ya Tanzania, kuiombea nchi. Utaona vitu mbalimbali, kumwombea rais aliyo madarakani ambaye kwa sasa ni Samia Suluhu Hassan. Ukija hapa unaenda kwenye ile photo gallery utaona kila kitu. Lakini hapa utakuja kuona mashehe wa mikoa, wa kwanza aliyepita hapa Mwanza, wa pili, wa tatu. Hapa utaona mamufti waliopita hapa Tanzania, mufti wa kwanza, wa pili, wa tatu, na utaonyeshwa baadhi ya kazi zao. Hii yote tunaona ushiriki wa BAKWATA katika maonyesho haya Nane Nane ni mkubwa sana na ni mzuri sana na una faida.
Naam, Shekhe, haya maonyesho ya Nane Nane ni maonyesho ya kilimo na mambo mengi ambayo yamekuwa yakionyeshwa hapa ni maendeleo ya kilimo, mifugo na sekta zinazoendana na hizo. Uislamu unazungumza nini kunako kilimo na mifugo, na ni kwa namna gani taasisi za kidini hususan kama BAKWATA inaweza ikashiriki katika maendeleo ya kilimo na ufugaji hapa nchini?
Labda kwanza niseme, unajua kuna hata watu wamepata kunihoji kwamba shekhe, ile ni mambo ya kilimo, kwa nini tunaenda pale kwenye maonyesho ya kilimo na kadhalika na kadhalika. Labda niwaambie tu kama hawafahamu, Uislamu kupitia maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndio kiongozi mkuu wa dini hii ya Kiislamu, anasema Bwana Mtume, utulubu rizqakum fi khabaya al-ardhi, kwamba tafuteni riziki yenu, tafuteni riziki zenu chini ya ardhi, katika tabaka za ardhi, huko ndio kutafutwe riziki. Sasa unapozungumzia kilimo hauzungumzii kulima tu, bali unazungumzia yale mambo yote yanayofungamana na ardhi. Mathalan, tutapokuwa tunazungumzia Nane Nane hapa inazungumzwa habari ya ulinaji wa asali, hapa tunazungumzia uvuvi, hapa tunazungumzia uchimbaji wa madini, hapa tunazungumzia uchimbaji wa ardhi kwa maana ya kulima, kutafuta riziki. Na hawa wakulima katika Uislamu, hawa ndio wanaitwa mutawakkiluna ala Allah, ndio watu wenye kumtegemea hasa Mwenyezi Mungu. Sio yule anayekaa hafanyi kazi, ameshinda ndani, yeye anasema anafanya uradi tu, hapo anasema anamtegemea Mungu. Huyo hapana. Anayemtegemea Mungu ni yule ambaye anachukua jembe lake, anatafuta kishamba chake, anafukua.
Ardhi, anapanda mbegu zake, halafu anakaa anamtegemea Mungu ili mvua inyeshe na Mwenyezi Mungu atoe nafaka zile kutoka katika ardhi. Kwa hiyo Uislamu una kiwango kikubwa cha kuelezea swala zima la kilimo. Sasa fungamano la BAKWATA kama chombo cha Kiislamu na kuja hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane ni kuendelea kupaza sauti kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba iko haja ya kutumia haya mambo manne vizuri kama jamii iliyostaarabika. Waislamu, misikiti yetu, taasisi za Kiislamu zinatakiwa na zenyewe ziingie kwenye mfumo wa kilimo. Lazima tuwe na mashamba, sio lazima pale msikitini tu, hata kwa kuchukua sehemu zingine. Lakini sisi Waislamu tuko katika mikoa ambayo ina madini, lazima tuwe na vitalu vya dhahabu. Sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tumo kwenye mchakato wa kuomba na tunaishukuru serikali, maombi yetu yanaendelea kutazamwa vizuri. Lakini katika mtazamo wa Kiislamu kuna swala la kutafuta asali, ulinaji wa asali. Kwa hiyo tunashughulika na hayo na tunapaza sauti kwa Waislamu washughulike na hayo. Lakini kama hiyo haitoshi, yako mambo ya uvuvi. Na utaona sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika vijana walionufaika na vizimba katika mkoa wa Mwanza na Lake Victoria. Tunapaza sauti kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan na waziri wake wakati ule Bwana Abdallah Ulega, umetufanyia hisani kubwa. Moja ya vijana waliopata ni jumuiya ya vijana wa Kiislamu kupitia Baraza Kuu, tulipata na sisi vizimba na mpaka sasa vijana wetu wanaendelea. Kwa hiyo utaona aliko fungamano la Nane Nane na BAKWATA, lakini kubwa zaidi fungamano letu hapa wanakuja watu mbalimbali. Kitendo cha sisi kuwepo hapa BAKWATA kwa vyovyote tutakuwa na musalla, eneo la kuswalia. Kwa hawa Waislamu kwa muda ule wa kutwa nzima walikuwa wanakaa na hawapati sehemu ya kuswalia. Sasa liko banda lao na tumeweka musalla, mtu aendelee na shughuli zake, lakini ukifika muda wa swala amkumbuke Mola wake.
Naam Shekhe, sasa hivi kipaumbele kikubwa kimekuwa kikitolewa kwa vijana na kina mama katika harakati hizi za maendeleo. Ni wito gani unatoa kwa vijana, kina mama na jamii nzima kwa ujumla kunako kujishughulisha na shughuli hizi za kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi?
Kwanza niseme kwamba sisi pale BAKWATA mkoa wa Mwanza kitengo hichi cha wataalamu kinafanya mambo makubwa sana. Moja ya mambo yanayofanyika pale ni kuwazindua vijana, kina mama kwa maana ya wanawake, na hata watu wazima, kuwazindua juu ya mambo haya mbalimbali, hususan kilimo, lakini hata swala la miradi mbalimbali, kuanzisha miradi, kutengeneza vikundi. Yako mabenki hapa ambayo sio ya Kiislamu, lakini yana huduma ambazo Uislamu hauzikatai. Kwa hiyo katika sura hiyo utaona iko haja ya sisi kuendelea kulifanya hili, na nitumie nafasi hii sasa kama ulivyoniuliza kuwazindua wanawake wa Kiislamu, kuwazindua vijana wa Kiislamu katika eneo kubwa hili la kilimo, eneo kubwa hili la uvuvi, eneo kubwa la kulinda ufugaji wa samaki, lakini hata mambo ya asali. Haya ni jambo muhimu sana Waislamu kuliangalia kwamba hili ni jambo lao na linastahili wao kulisimamia na kuliingia. Tusiache, kwa sababu unajua haya mambo yasitazamwe kwamba katika nchi hii wako watu wanaostahili kufanya hili na wengine hawastahili. Sisi katika Uislamu kila jambo ambalo ni la kheri, halina mushkeli, halina shubha, halituharibii dini yetu, na kwa ukubwa zaidi likawa linaleta kipato, sisi tunatakiwa sisi kuliingia, kwa sababu ule Uislamu umetutaka kufanya kazi. Iko aya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya, kwamba neema aliyokupa Mwenyezi Mungu itafutie kwayo nyumba ya akhira, lakini usisahau fungu lako hapa duniani. Kwa haya ya kilimo, ufugaji na uvuvi na kadhalika, yote haya ni yetu. Tunatamani kuona makundi ya kina mama wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu wanafuga kuku zao, wanafuga ng'ombe, wanafuga mbuzi, wanafuga samaki, lakini wanalima. Lakini yote hayo utayapata wapi kama huna mwongozo? Tumeweka wataalamu kwenye ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Mwanza, ofisi ya katibu wa mkoa wa Mwanza. Unakuja pale unapewa huduma, unapewa ushauri. Kwa hiyo nitumie nafasi kuwaomba wanawake wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu watembelee ofisi za BAKWATA mkoa kwa ajili ya kupata. Na tunapozungumzia ofisi ya BAKWATA mkoa, maana yake tunatoa wito kwa mashekhe wa wilaya na huko waliko, na wao wahakikishe vitengo kama hivi vipo na wanawahudumia Waislamu. BAKWATA inatakiwa kuwahudumia watu kuanzia asubuhi wanapoamka mpaka wanaporudi kulala, mpaka wanapoamka asubuhi, masaa 24.
Shekhe, mwisho kabisa, ukizingatia hali ya sasa Ya mabadiliko, maendeleo ambayo yanatokea katika nchi hii, na BAKWATA kama tumeona mlivyokuwa mnashiriki kwenye maonesho haya Nane Nane, mnajipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba mafanikio mlioyapata yanaendelea kupatikana na zaidi, na ni kwa namna gani mnajiandaa sasa kushiriki maonesho kama haya na mengine ambayo yamekuwa yakifanyika katika mkoa wa Mwanza na hata nje ya mkoa wa Mwanza?
Kwa ufupi ni kwamba tunajiandaa sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwanza kushiriki maonyesho haya Nane Nane kila mwaka bila kujali gharama au namna gani tutafanya, tumepata kiasi gani, tumekosa, lakini kwanza kuhakikisha tunashiriki kila mwaka. Lakini kamati yangu ndani ya ofisi yangu imejipanga kushiriki maonyesho ndani ya mkoa wa Mwanza, ndani ya ukanda wetu wa kanda ya Ziwa, lakini na nchi yetu pale panapowezekana, kuhakikisha kila maonyesho tunashiriki kutoa sura ya Uislamu halisi, kwamba huu ndio Uislamu halisi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wakuu wa BAKWATA katika mkoa tunaahidi tu wataalamu wetu pale kwenye ofisi ya Sheikh wa mkoa wahakikishe wanawezesha, na ndiyo maana kwa ushirikiano mkubwa uliopo kati ya BAKWATA na idhaa yetu iliyoko hapa mkoani, Radio Iqra FM, ambao wanafanya kazi nzuri, tumewaomba waendelee kuyatangaza haya na kupazia sauti haya kupitia idhaa yenyewe, kupitia online zake ilizonazo. Muhimu ni kuona kwamba tunajipanga kuhakikisha kwamba tunayaendea maendeleo bila kutania. Kuna watu wanaamini kwamba ile BAKWATA kazi yake ni kusuluhisha ndoa, kugawa mirathi, kusimamia migogoro ya kitalaka, hiba, wakfu, vitu kama hivyo. Hawajui kwamba BAKWATA ni chombo ambacho kinatakiwa kimuongoze Muislamu katika maisha yake ya dunia na akhera. Haya ndio mafundisho ya mtume wetu. Mtume anasema i'mal li dunyaka kaannaka ta'ishu abada, imarishe dunia yako kama utaishi milele. Wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghada, lakini imarishe akhira yako kama utakufa kesho. Kwa hiyo sisi ndani ya baraza chini ya uongozi wa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ametutaka kulifanya baraza kuwa kimbilio la watu, na wewe ni shahidi, unashuhudia watu wanapokimbilia sasa BAKWATA, watu wanaposema mazuri kuhusu BAKWATA. Hatusemi huko nyuma haikufanyika, yamefanyika mengi mazuri na ndio maana sisi tukayakuta, lakini kwa sasa tunataka kuzidisha spidi ili tufikie kwenye makubwa zaidi.
Naam, Shekhe, mwisho kabisa mtazamaji anakuangalia hapa na kuna msikilizaji anakusikiliza kwa njia ya redio, unamweleza nini wakati tukiwa tunafunga mazungumzo yetu ya hivi punde?
Wito wangu ni kwamba kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watazamaji wetu watukufu, kwamba bila uchumi hakuna dini. Ile dini ile itasimamiwa na uchumi. Ndiyo maana tunatakiwa kuswali. Ili swala itimie ina vitu vinavyotakiwa. Mojawapo ni mwili wako kuwa safi, mahali unaposalia kuwa safi, nguo zako kuwa safi. Haziwezi kuwa safi kama huna uchumi imara. Lakini katika Uislamu kuna nguzo hasa inaitwa zaka, ni uchumi hiyo. Katika Uislamu kuna nguzo inaitwa hija, haendi ila mwenye uwezo. Na nitoe wito, mfano kwa mwaka huu hija maandalizi yake yanaanza sasa, na nitumie nafasi kuwaomba matajiri wa Kiislamu, wafanyabiashara, watu wenye uwezo kuja haraka BAKWATA kujiandikisha kwenye swala la hija mapema. Sasa ukichukua yote haya na mengine yanahitaji uchumi. Sasa lazima Waislamu tuamke, tuwe miongoni mwa Watanzania wenye kuwekeza katika maeneo mbalimbali, lakini ni wanasi wafanyabiashara wa Kiislamu, matajiri wa Kiislamu, lakini na wananchi kwa ujumla kutembelea banda la BAKWATA hapa Nyamuhongolo Nane Nane, ili wakifika hapo watajifunza, wataangalia ni maeneo gani wanatakiwa kusaidia katika dini yao. Kuna miradi ya ujenzi wa misikiti vijijini, kuna mradi wetu mkubwa ambao ndio akili yetu yote kwa watu wa Mwanza, ujenzi wa vituo vya afya. Wataangalia tulipofikia pale Ilemela, tulipofikia Nyamagana, tulipofikia Sengerema, tulipofikia Misungwi, watasema wapi waweze kusaidia. Kwa wito wangu ni kuwaomba tuchangamkie fursa, na mwisho wakati tukichangamkia hizi fursa, tukiwa hapa Nane Nane tunapaza sauti juu ya amani na utulivu wa nchi, kwa sababu mfano leo tuko hapa Nane Nane, BAKWATA inajitangaza, ukipita huko utakuta watu wamejaa hapa, ni kwamba kwa sababu nchi yetu ina amani na ina utulivu.
Wakati tunaelekea kwenye mwaka huu, tumo kwenye nane nane, lakini nane nane inaitupeleka kwenye kipindi cha uchaguzi. Tuendelee kusimamia amani, kumwomba Mwenyezi Mungu kudumu kwa amani yetu ya nchi yetu, lakini tusiache kuombea viongozi ambao tumewaweka juu kutusimamia mambo yetu, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye na wasaidizi wake, Mwenyezi Mungu ambarikie na amuhifadhi. Lakini tumuombee na kiongozi wetu wa kiroho Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali.
Naam, asante sana Sheikh. Naam, mtazamaji, hapa ndio tumefika mwisho wa mazungumzo haya na Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, tukiwa katika banda la BAKWATA katika maonyesho haya ya Nane Nane yanayoendelea hapa jijini Mwanza. Shekhe ametuasa tuendelee kulinda, kuhamasishana kulinda amani ya nchi hususan katika kipindi hiki ambacho nchi inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Nikutakie jioni njema, na tutaendelea kuwepo hapa ndani ya maonyesho haya mpaka kilele chake siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 8. Banda letu linafunguliwa saa 2 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Mimi ni Butije Butije na kutakia jioni njema.